Tumekabidhi vifaa vya thamani ya milioni 62, ambapo sasa hivi vifaa vitahusika katika kuhakikisha tunaanzisha vitalu vya maparachichi vitakavyo wanufaisha wananchi wa Vidunda.
Naomba niwape taarifa kabisa, niombe tu kila kijiji wale wakulima wao viongozi watupe.
Lakini pia kuna baadhi ya vifaa vimekwenda kule Mngeta pamoja na TARI ili kwamba tuweze kuwekeza zaidi kwenye kokoa. Tunaenda na ajenda ya serikali ya mkoa ambapo wamesema tuwekeze nguvu kwenye mazao ya spices na agroforests au kilimo msitu. Kwa hiyo tumeyachagua mazao kama parachichi, kokoa pamoja na karafuu, na hivi vyote vinaboresha uchumi wa watu, lakini vinahifadhi mazingira. Na kwa namna hiyo tumeona ni vema tuwaambie watu kilimo cha milimani ambacho pia kinapunguza athari zinazotokana na mmomonyoko wa ardhi. Na kulingana na jinsi athari za mvua tulizoziona za mwaka huu, mmomonyoko umekuwa kwa kasi sana na maeneo mengi yameharibiwa. Kwa hiyo tumewaambia waainishe maeneo ambayo yameharibiwa na hizi mvua ili kwamba tukadhibiti huo mmomonyoko. Tutadhibiti kwa kulima matuta. Kwa hiyo kutakuwa na mashamba ya mfano zaidi ya 30 kwenye eneo hili la milimani la Vidunda, ambapo sasa tukisha lima hayo mashamba tunawaelekeza pia mbinu za kuhudumia hayo mashamba zinazoshauriwa kitaalam. Lakini pia tutaenda zaidi ya pale kwenye mazao, tutakwenda kwenye mpaka viungo kama mchaichai, ambapo sasa tumewashauri walime kwenye pembezoni ya mashamba au kwenye zile makinga maji ili kupunguza athari za mmomonyoko. Lakini wakati huo huo kuna hii mikasikasi tumesema pia waipande kando ya barabara, kwenye vyanzo vya maji zaidi sana kwa ajili ya maeneo ambayo yanaainisha mwisho wa zile mita 60 ambazo serikali inasimamia.
Naitwa Gilbert Justino Maluka, kaimu mtendaji wa kata ya Vidunda. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Vidunda, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru shirika la AWF kwa msaada mkubwa walioenda kutupa wa vifaa ambavyo vinaenda kufikirika katika lengo la kwenda kusimamia wazo la serikali, ile nia ya kwenda kutengeneza kilimo cha maparachichi. Tumepokea msaada wa vifaa vinavyokadiriwa zaidi ya milioni 61. Kwa namna ya kipekee kabisa tunawashukuru tena sana sana. Kwa nini tunawashukuru? Tunaenda kuona kwanza, tunaenda kutengeneza katika mambo makuu matatu ya haraka. Uchumi wetu wa kata ya Vidunda utaenda kuimarika kwa asilimia kubwa, lakini pia tunaenda kuzuia kwa asilimia kubwa zaidi mmomonyoko kwa ile elimu ya namna bora ya kilimo kilichoenda kutolewa mafunzo na elimu iliyoenda kutolewa. Hivyo basi tunaposema kuwa sasa AWF wameenda kutusaidia sisi na wameenda kuisaidia serikali iliyopo madarakani katika kwenda kutekeleza lengo madhubuti, kwa sababu tulikuwa tunafikiri kama mmomonyoko ungeenda kutokea, lengo la serikali la kuwa na umeme wa uhakika, basi lile bwawa la Mwalimu Nyerere liliweza kwenda kuathiriwa.
Kwa sasa tunakuja na mradi mpya ambao ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa zao la parachichi, ambao kwa siku ya leo tumeanza na upokeaji wa vifaa ambavyo tutavitumia kwa ajili ya kuandaa maeneo ya kuanzisha vitalu vya parachichi pamoja na kuandaa mashamba darasa ambayo yatakuwa yanaonyesha jinsi ya kulima kwa kufuata uhifadhi ili tuzuie mmomonyoko wa udongo na pia kwa ajili ya uhifadhi wa rutuba. Kwa vifaa ambavyo tumevipokea, tunategemea kwenda kuanzisha mashamba darasa 30, ambapo kwa kijiji cha Vidunda tunategemea kuanzisha mashamba darasa 15 and huku Chonwe na Udung'u wakikamilisha hiyo idadi ya 30, 7 kwa 8, kwamba idadi ikamilike 30 ya mashamba darasa. Hayo mashamba darasa ambayo tutaonyesha ulimaji kwa uhifadhi, yani kwa kilimo cha matuta na kontua pia. Lakini pia tunatarajia kwenda kuanzisha vitalu vya zao la parachichi, ambapo tunategemea tutakuwa na vitalu 4 kwa hapa kijiji cha Vidunda, vitalu 2 kwa Chonwe na vitalu 2 kwa Udung'u.
Nimefarijika sana kwa mradi huu ambao wa kuanzisha zao la parachichi kwenye kijiji changu cha Vidunda pamoja na kata nzima kwa ujumla. Awali sisi kwenye kijiji hiki au kwenye kata hii tulikuwa na maparachichi mengine ambayo ya kienyeji ya zamani sana ambayo yameonekana kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sasa haya maparachichi ya kisasa ambayo yanayo mradi huu unaokuja kutekelezwa hapa kwenye kijiji hiki utaleta manufaa makubwa, ukizingatia kwamba tunaangalia kwenye vyombo vya habari kama sehemu za wenzetu za kule Mbeya na sehemu nyingine kwamba zao hili limefanya vizuri.